Mheshimiwa mgeni rasmi, ninayo furaha kukujulisha kuwa hali ya usalama nchini ni shwari, na ushwari huu unatokana na kazi nzuri wanayofanya askari wetu na ushirikiano tunaopata kutoka kwenye vyombo vya ulinzi na usalama pamoja na wananchi wapenda amani. Nichukue fursa hii kutoa pongezi kwa vyombo vya ulinzi na usalama katika kuhakikisha nchi yetu inakuwa na amani na utulivu kiasi cha kuwawezesha wananchi kuendelea na majukumu yao ya kijamii na kiuchumi. Mheshimiwa mgeni rasmi, Jeshi la Polisi limejiimarisha zaidi katika mikakati ya kuzuia uhalifu ili kuepuka madhara ya kuwashughulikia wahalifu baada ya uhalifu kutokea. Hapa naomba nitoe rai kwa jamii na viongozi wa dini katika kuhakikisha wanalea familia kwa kufuata mila, desturi na misingi ya dini ili kuepuka mmomonyoko wa maadili ambao kwa tathmini ya ujumla ndio umekuwa chanzo kikubwa cha uhalifu unaoendelea katika nyakati hizi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatambua kuwa mwaka huu na mwakani ni vipindi vya uchaguzi hapa nchini, ambapo tunatarajia mwaka huu kuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa na mwakani uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani. Katika kuhakikisha wananchi wanatumia haki yao ya kidemokrasia katika kushiriki kwenye chaguzi hizo, Jeshi la Polisi limejipanga vyema kuimarisha usalama kwenye uchaguzi hizo. Hivyo naomba wananchi wasiwe na wasiwasi.
Chukue fursa hii kuwasihi mshiriki vyema kwenye majadiliano muhimu kuhusu mada zitakazowasilishwa na masuala mengine muhimu ya kiusalama ili kufikia malengo mliyokusudia ya kuimarisha usalama hapa nchini. Na nawapongeza sana kwa kazi nzuri mnayofanya ya kulinda raia na mali zao. Nchi imetulia na iko shwari. Hongereni sana kwa kazi nzuri. Ndugu makamanda, nyote mnatambua kuwa mwaka huu na mwakani ni vipindi vya uchaguzi nchini, ambapo mwaka huu tuna uchaguzi wa serikali za mitaa na mwakani utakuwa uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na wa madiwani. Ni matumaini yangu kuwa kwenye mkutano huu muhimu unaojumuisha makamanda wa polisi wa mikoa na vikosi ambao ndio mko mstari wa mbele kioperesheni katika kuimarisha usalama wa raia na mali zao, mtapanga mikakati ya kuimarisha usalama wakati wa uchaguzi ili wananchi waweze kutumia haki yao ya msingi ya kikatiba ya upigaji wa kura hapa nchini. Ndugu makamanda, bado kuna umuhimu wa kuendelea kutia msisitizo katika kuimarisha usalama barabarani ili kupunguza ajali zinazoleta madhara kwa abiria, kwa watumiaji wengine wa barabara na uharibifu wa mali. Naomba hii pia iwe agenda muhimu katika mkutano huu, hasa ukizingatia serikali iliruhusu usafiri wa mabasi ya abiria usiku kwa lengo la kukuza uchumi hadi kufikia uchumi wa kati. Ndugu makamanda na wageni waalikwa, mnamo tarehe 15 Juni 2024 Kamati ya Haki Jinai nchini iliwasilisha taarifa yake kwa Mheshimiwa Rais ikionyesha maeneo mbalimbali ya kufanyia maboresho na mikakati ya kufanikisha utekelezaji huo. Kwenye taarifa hiyo, yapo maeneo ambayo yanaweza kufanyiwa maboresho bila mahitaji ya fedha na yapo maeneo mengine yanahitaji fedha. Nielekeze muendelee kufanya utekelezaji wa maeneo ambayo hayahitaji fedha wakati serikali ikiendelea kuyafanyia kazi taarifa hiyo. Mfano, suala la kubadilika kifikira na kuepuka utendaji wa kazi wa kimazoea halihitaji fedha. Hivyo linawezekana kutekelezeka mapema kama mtajiwekea mikakati ya kuongea na askari kuhusu suala hilo kwenye mabaraza yenu ya kila mwezi. Nikushukuru Mkuu wa Jeshi la Polisi, mmeanza utekelezaji huo kwa vitendo kwa kuwa na kauli mbiu ya mkutano huu inayoakisi mabadiliko hayo na matumizi ya TEHAMA. Hongereni sana IGP pamoja na timu nzima. Ndugu makamanda na wageni waalikwa, nisisitize pia kuendelea kuimarisha maadili ndani ya Jeshi la Polisi, kwani nidhamu ndiyo msingi wa mafanikio katika utekelezaji wa majukumu ya kila siku. Jeshi lisilo na nidhamu haliwezi kutoa huduma bora kwa wananchi na kwa watendaji wake. Ni muhimu sana muishi kwenye misingi iliyoelezwa kwenye kauli mbiu ya Jeshi la Polisi, yaani nidhamu, haki, weledi na uadilifu ndio msingi wa mafanikio yetu. Nidhamu, haki, weledi na uadilifu, msingi wa mafanikio yetu. Asante sana ndugu makamanda na wageni waalikwa. Inasikitisha wakati mwingine unapokuta baadhi yenu mnadharauliana ninyi kwa ninyi. Sasa walio chini yenu watajifunza yapi kutoka katika uongozi wenu wakubwa?
Na kuchukua nafasi hii kuelekeza mkuu wa jeshi la polisi kuendelea kusimamia nidhamu ya maafisa, wakaguzi na askari wa vyuo mbalimbali ili kuwa na jeshi la polisi lenye uadilifu kwa watendaji wake na wananchi kwa ujumla. Ndugu makamanda, ndugu wageni waalikwa, swala lingine muhimu ninalotaka kutiliza mkazo hapa ni usimamizi wa kazi za polisi jamii kwenye komandi zenu. Mnakumbuka wakati wa ufunguzi wa mkutano kama huu mwaka jana uliofanyika Dar es Salaam, Mheshimiwa Rais wetu na Amiri Jeshi Mkuu alitoa maelekezo kwa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI katika kufanya maboresho ya utoaji wa huduma za usalama ngazi ya kata.
Kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI katika kufanya maboresho ya utoaji wa huduma za kiusalama ngazi ya kata.
Na taarifa kuwa IGP imeshaanza utekelezaji wa agizo hilo, kwani nimeelezwa tayari jeshi la polisi na TAMISEMI imeshakutana na kuweka mikakati ya kuboresha utoaji wa huduma za usalama kwenye kata na shehia, kwani imeanza maandalizi ya kufanya tathmini ya mahitaji muhimu yanayohitajika.
Na taarifa kuwa IGP imeshaanza utekelezaji wa agizo hilo, kwani nimeelezwa tayari jeshi la polisi
Ni vyema sasa kazi hiyo ikamilishwe kwa haraka ili utekelezaji wa agizo la Mheshimiwa Rais likamilike mapema iwezekanavyo. Kwa upande wa wizara, Mheshimiwa Waziri amejiwekea utaratibu kwa kuwapongeza wakaguzi kata na shehia wanaofanya vizuri katika utekelezaji wa majukumu yao kila mwaka. Nashukuru pia IGP umeweka utaratibu kama huo kwa kuwapongeza watendaji wanaofanya vizuri kila mwaka nchi nzima kwa mujibu wa kanuni za Jeshi la Polisi PGO namba 37. Utaratibu ambao ni mzuri, unaongeza ari na kutia motisha kwa watendaji. Hongera sana IGP kwa kazi nzuri unayoendelea kuifanya. Ndugu makamanda na ndugu wageni waalikwa, katika maadhimisho ya miaka 60 ya Jeshi la Polisi, natambua mna maonyesho ya kazi mbalimbali zilizokuwa zinafanywa na Jeshi la Polisi miaka ya nyuma, na pia katika maadhimisho hayo mmetoa huduma mbalimbali kwa umma kama vile huduma za afya, elimu ya kuzuia uhalifu na nyinginezo. Tunawapongeza sana kwa kujitoa kwenu katika kuhudumia umma wa Watanzania. Muendelee kuweka na kuboresha utunzaji wa kumbukumbu hizo za kihistoria ili zisaidie kupata historia ya Jeshi la Polisi huko mbele. Hii inaenda sambamba na kufanya maboresho kwenye kitengo kinachohusika na utunzaji wa matukio ya kihistoria, yani archives, na kitengo cha utafiti. Ndugu makamanda, ndugu viongozi waalikwa, nisisitize kuendelea kuwa na jarida la polisi linaloonyesha matukio muhimu ya kila mwaka, mafanikio, changamoto na mikakati ijayo itakayosaidia kuweka mazingira mazuri ya kiusalama. Jarida hilo ni muhimu kwani linakuwa na mambo muhimu ya Jeshi la Polisi yanayoweza kusomwa na wananchi na wageni katika kuelewa vyema kazi kubwa mnayoifanya. Ndugu makamanda, ndugu wageni waalikwa, nichukue fursa hii pia tena kuwapongeza wote waliopandishwa vyeo, na hii inaonyesha namna Mheshimiwa Rais alivyo na imani kubwa kwenu. Hivyo muendelee kufanya kazi kwa bidii na weledi ili kuwa na taifa lenye amani na utulivu. Pongezi hizi ni mwendelezo wa pongezi kama hizi ambazo alizitoa Mheshimiwa Waziri wakati anafunga semina elekezi iliyofanyika siku chache zilizopita hapa Moshi. Ndugu makamanda, ndugu wageni waalikwa, kabla sijahitimisha hotuba yangu, naomba nitoe msisitizo kwa masuala muhimu yafuatayo. Moja, kuimarisha
nidhamu ndani ya jeshi la polisi.
Namba
Namba mbili, kujipanga katika kuimarisha usalama wakati wa uchaguzi ujazo.
Namba
Namba tatu, kuendelea kudhibiti ajali za barabarani. Namba nne, kuboresha mazingira ya polisi ngazi ya kata na shehia.
Na
Namba tano, kuendelea na utekelezaji wa maelekezo ya kamati ya haki jinai nchini kwa masuala yote yasiyohitaji bajeti. Ndugu makamanda, ndugu wageni waalikwa, katika kuhitimisha hotuba yangu, niwashukuru sana kwa heshima hii kubwa mlionipa.